Umeshawahi kujiuliza nini athari ya mtu kuwa na visingizio katika maisha yako? Katika siku ya leo utakuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, nitakuwa sambamba na wewe katika mada yetu ambayo inasema athari za kuishi kwa visingizio katika maisha yako ya kila siku. Inamaanisha tutaenda kuangalia nini madhara ya kuwa na visingizio katika maisha yako kila siku. Sasa bila kupoteza muda, hebu tuende katika athari hizi tuweze kuziangalia ni zipi haswa endapo mtu maisha yako yanakuwa ni ya visingizio na ufanyi jambo fulani ambalo unapaswa kuweza kulifanya katika maisha yako. Athari ya kwanza kabisa ya mtu kuweza kuwa na visingizio katika maisha yako, tunasema kwamba utaua uwezo wa kujiamini kabisa. Ni kwamba utaua uwezo wako kuweza kujiamini. Moja kati ya athari ambayo mtu anaweza kuipata ya kuwa na visingizio, ina maana hata ile nafasi ya kuweza kujiamini kufanya mambo fulani katika maisha yako utaiua, utaididimiza, utaifukia kabisa ndani yako. Na mwisho wa siku utajikuta kwamba nafasi ambayo utaitengeneza ndani yako ni nafasi ya kutokujiamini hata katika ule tunasema ule ujasiri ambao unao ndani yako. Asilimia kubwa watu ambao wanakuwa na visingizio, visingizio vya kutokufanya jambo fulani, visingizio vya kutokuthubutu. At the end of the day, hasara kubwa ambayo huwa inakuja katika maisha yao ni kwamba huwa wanaua hata ule ujasiri mdogo ambao walikuwa nao ndani yao, na mwisho wa siku wanajikuta kwamba wanashindwa kujiamini hata katika mambo mengine katika maisha yao. Hii ni athari ya kwanza ya mtu ambaye unapokuwa na visingizio katika maisha yako ya kila siku. Namba mbili, athari ya pili ni utakuwa mtu wa mashaka katika kufanya maamuzi sahihi. Unapokuwa na visingizio na unapoua uwezo wako kuweza kujiamini, ina maana vile vile hata katika wakati wa kufanya maamuzi sahihi katika maisha yako itakuwa ni vigumu. At the end of the day unaweza ukajishangaa kwamba unaangukia kwenye kufanya maamuzi ambayo sio sahihi katika maisha yako na yakakuathiri kwa asilimia kubwa kiasi kwamba ukashindwa kuweza kutimiza malengo ambayo unayo, kwa sababu tu visingizio ulivyokuwa navyo, cha kwanza vimeua kuweza kujiamini, lakini vile vile vimekutengenezea mashaka katika maisha yako kiasi kwamba asilimia kubwa ya maamuzi ambayo unachukua katika maisha yako yanakuwa ni maamuzi ambayo sio sahihi, na maamuzi yale yanakuathiri katika kutimiza malengo ambayo unayo katika maisha yako. Athari ya tatu tunasema kwamba hutanufaika na fursa za maana zinazokuja mbele yako. Unapokuwa ni mtu wa visingizio, kuna fursa ambazo zikaja mbele yako, lakini ukawa ni mtu wa kuweza kuleta visingizio vya kutokuona thamani ya fursa ambayo imeweza kuja mbele yako. Kwa at the end of the day inamaanisha kwamba kuna fursa ambazo zinaweza zikaja katika maisha yako, lakini kwa sababu ya wewe kuweza kuwa na visingizio kila mara na visingizio ambavyo havina umuhimu wote, utajua katika nafasi ya kuweza kukosa fursa ambazo zikabadilisha maisha yako. Ina maana utamisi fursa ambazo zinaweza zikabadilisha status ya maisha yako sasa hivi uliokuwa nayo, haswa katika upande wa kiuchumi. Asilimia kubwa watu ambao wanakuwa na visingizio vingi, ambao mwisho wa siku wanajikuta kwamba wanaua kujiamini, wanakuwa na watu wa mashaka. Vile vile huwa wanaingia katika dimbwi la kushindwa kuweza kunufaika na fursa za maana zinazokuja mbele yao au katika maisha yao. Athari ya nne, watu hawatakuchukulia serious katika kukushirikisha vitu vya maana. Mtu fulani anapokuona kwamba wewe ni mtu wa visingizio visingizio, ina maana vile vile utamfanya yule mtu kuweza kuwa na kigugumizi kushirikisha mambo ambayo ni serious. Kwa sababu unakuwa na visingizio vya kutofanya jambo fulani, visingizio vya kutokuthubutu katika jambo fulani, visingizio vya kufanya maamuzi fulani. Ina maana ni vigumu sana mtu kuweza kushirikisha katika jambo fulani ambalo ni la maana, na atakuacha wewe kwenda kwa mtu mwingine kwa sababu anakuona kwamba wewe ni mtu wa visingizio na haupo serious. Sababu mtu anapokuwa na visingizio vingi, at the end of the day muonekano wako ambao utajulikana kwa watu wengine ni muonekano wa mtu kutokuwa serious. Kwa hiyo unaweza kushangaa watu wanakukimbia katika kushirikisha vitu vya maana na wanaenda kushirikisha watu wengine, ilingali kumbe vile vitu hata mwenyewe ungeweza kushirikishwa endapo ungekuwa sio mtu wa kuweza kuonyesha visingizio kila siku katika maisha yako. Kwa epuka kuweza kuwa na visingizio au epuka kuweza kuonyesha visingizio mbele ya marafiki zako. Na epuka vile vile kuweza kusujudu visingizio ambavyo unakuta ni kama unaviendekeza katika maisha yako. Epuka kabisa katika maisha yako. Athari ya tano, utajenga tabia kuwa tegemezi sana kwa watu wengine. Unapokuwa na tabia kuweza kuwa na visingizio, nimekwambia cha kwanza ni kwamba unaua uwezo wa kuweza kujiamini, unakuwa ni mtu wa mashaka. Sasa katika hizi athari mbili za mwanzoni, unapoanza kuzipata, vile vile utashindwa kuweza kujitegemea wewe mwenyewe, kwa sababu utakuwa na mashaka. Sio kwamba utakuwa na mashaka na watu wengine, lakini vile vile utakuwa na mashaka na wewe mwenyewe. Kwa ni ngumu sana sana kuweza kuchukua hatua fulani katika maisha yako, kufanya mambo fulani, kuweza kupatia matokeo fulani katika maisha yako. Ina maana utaanza kutegemea watu wengine. Jambo fulani linapojitokeza ambalo utaweza kulifanya mwenyewe, utaona kwamba mimi siwezi.
Kwa hiyo itanibidi au itaanza kujiona kwamba inanibidi niweze kumtegemea mtu fulani, au mtu fulani ndiye ambaye anaweza akanisaidia mimi jambo fulani liweze kukamilika. Ilingali lile jambo unaweza ukalikamilisha mwenyewe, ilingali lile jambo unaweza ukalifanya vizuri au vema wewe mwenyewe. Kwa athari nyingine ya tano na ya mwisho ambayo nimekuambia ni kwamba unapokuwa na visingizio kila siku katika maisha yako, ni kwamba utajenga tabia kuwa na tegemezi, kuwa tegemezi sana kwa watu wengine. Yaani kwamba utakuwa unategemea watu wengine sana kwenye kufanya mambo yako. Vitu ambavyo inaonekana ni vya siri, unaweza kushangaa kwamba ukawa hauna ujasiri wa kuweza kuvifanya, ukawa unategemea mtu fulani au watu fulani. Jambo fulani ambalo mwenyewe ungeweza kulifanya, unaweza ukajikuta mwisho wa siku unashindwa kuweza kufanya kwa sababu ile kujiamini ushaua ndani yako. Kwa hiyo utataka mtu mwingine aje kukusaidia. Na hii vile vile kwa upande mwingine labda kwa kuongezea ni kwamba unapoua kuweza kujiamini, yani ule uwezo wa kuweza kujiamini, lazima ukubali hata gharama ya kifedha utaingia tu, kwa sababu kama utakuwa na tabia kuweza ya utegemezi kwa watu wengine, kuna watu wengine ambao inawezekana kama ni mwajiriwa na labda umeajiriwa kwenye sekta fulani na uko kwenye department fulani. Sasa unapokuwa ni mtu wa visingizio kukwepa kufanya mambo fulani kwa sababu haujiamini, unaweza kujikuta kwamba unaingia katika gharama kulipa mtu mwingine kusaidia kazi ambayo mwenyewe ungeweza kuifanya. Na hata nje katika maisha yako halisia vile vile kuna shughuli zingine ambazo ungeweza kuzifanya, lakini kwa sababu haujiamini, kwa sababu ya vile visingizio kuwa uwezo wa kujiamini, unaweza kuingia gharama ya kifedha kuweza kumhitaji mtu mwingine kuweza kufanyia jambo fulani, kitu ambacho utakuwa unajiingiza katika dimbwi la umaskini na kuweza kushindwa kufanya vitu vya maendeleo katika maisha yako. Hizi ni athari tano ambazo mtu utazipata endapo utakuwa ni mtu wa visingizio. Leo hii nimeamua niweze kuchimba kidogo uweze kuelewa athari za visingizio katika maisha yako. Kuweka excuse katika maisha yako, utapata athari hizi. Kwa ili kuweza kuepuka, ni lazima uweze kuepuka kuweza kuwa na visingizio katika maisha yako na uangalie katika namna nyingine ya kuweza kupambana na visingizio hivi. Nadhani kuna video nyingine ambayo nitaitengeneza, somo lingine ambalo tutalitengeneza baada ya hili hapa, na nitafundisha namna ya kuweza kupambana na visingizio, namna ya kuweza kuvishinda visingizio katika maisha yako. Yaani inaweza kuta ni mtu kwamba umekuwa ni mtu wa visingizio katika maisha yako, lakini unajiuliza kwamba ni namna gani inaweza nikaondokana na tabia ya kuweza kuwa na visingizio katika maisha yako. Sasa kuna video au somo ambalo nitaliandaa baada ya hili hapa, nitaelezea mbinu 4 za kushinda visingizio katika maisha yako. Kwa stay tuned, sikiliza somo hili kwa makini na jiandae kwa ajili ya somo lingine ambalo linafuata. Mimi naomba nishapa kwa siku ya leo na nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.